Hivi hawa wapumbavu wanaoongelea maridhiano hivi wana akili? Mtu kama Nchimbi anatoa wapi nguvu hata ya kusimama kukaa kwenye kamera na kuongelea maridhiano? Kwanza yeye anaongea kama nani kwenye hii nchi? Kama nani? Kwa sababu yeye mwenyewe hajapigiwa kura na Watanzania. Yeye mwenyewe Nchimbi ni batili. Yeye mwenyewe Nchimbi ni batili. Watanzania hatumtambui Nchimbi, hatuitambui hiyo serikali. Samia ndo kabisa. Sasa wanataka Watanzania wafanye maridhiano na serikali ambayo hata hawajaichagua, na serikali ambayo ni batili, serikali ambayo hawaitambui. Mmeiba uchaguzi, mmepora Watanzania haki yao ya kuchagua viongozi wao. Hayo ni madogo, ila mmeua watoto, mmeua vijana maelfu na maelfu. Mimi personally naamini mmeua zaidi ya Gen Z 10,000, na kuna siku this will be proven. Siku this will be proven pale ambapo kila mtu, kila Mtanzania atakuwa free kutoka na kuweka jina la ndugu yake aliyekufa. Mmeua watu zaidi ya 10,000. Alafu mnataka wananchi hawa wafanye maridhiano na nyinyi wauaji? Watoto wetu wamekufa, tufanye maridhiano? Watoto wetu wao wamekufa bure. Hatuendi kutulia, hatuendi kupoa mpaka tupate katiba mpya, mpaka uchaguzi urudiwe. Hakuna kitakachoendelea ndugu zangu. Maridhiano, maridhiano na nani? Fanyeni hayo maridhiano yenu, fanyeni na machawa wenu huku uraiani au na wasanii wenu. Chukueni wasanii wenu mfanye nao maridhiano, ila sio wananchi ndugu zangu. Mtawafufua watoto wao mlioua. Mmeua kinyama, kikatili. Hata mkoloni hakuwa na ukatili huo. Hii yote ni nini? Sababu nini? Hii yote sababu ni rasilimali za Tanzania na vinyongo na visasi. Hatutaki maridhiano, tunataka haki tu. Na mtatupa haki. Actually hamtatupa, tutaichukua haki. Mbonye.
Mmeona alichoposti dada yenu? Mmekiona eh? Ndo muelewe tulipokuwa tunawaambia kuwa mwanzoni alikuwa hana sababu ya maandamano, tulikuwa tunajua tunachokiongelea. Watoto wa watu wameshakufa, sasa ndo kaposti mkeka wake pale wa sababu 10 za maandamano. Juzi tu niliwaambia kuwa hakuna maandamano yasiyokuwa na hoja wala sababu. Kwa maana hiyo ni kweli aliitisha maandamano ili hali akiwa anajua anakiuka sheria na utaratibu wa maandamano, kwa sababu hakuwa hata na hoja wala sababu za maandamano wala ajenda za kuwapa nyie wananchi mtakaoenda kuandamana naye. Leo ndo ameposti. Kaposti ajenda zake 10 na ukiziangalia zote anatembelea kiki ya vifo vya watoto wa watu. Kwa hiyo hakuwa na sababu za kuitisha maandamano. Akatengeneza zengwe, watoto wa watu wamekufa, sasa amepata sababu ya kuitisha maandamano. Jambo jingine ambalo mnatakiwa muwe nalo macho, ameposti mkeka wake wa sababu za maandamano, lakini utaratibu wa maandamano, kibali cha maandamano kinaombwa jeshi la polisi. Siku zote hawa watu wamekuwa wakifanya mchezo huu. Nimechoka kumuelezea mtu mmoja mmoja, leo niwaambie, na labda nikisema hapa watajirekebisha kuanzia leo. Wamekuwa wanakuja mtandaoni wanaimba mwezi mzima kwamba wanataka kukinukisha, wanataka kuua watu, wanataka kufanya nini. Alafu ile wiki ya maandamano ikikaribia ile, wanachukua barua zao wanapeleka polisi kwamba tunaomba kibali cha maandamano ya amani. Yaani umemaliza kutangaza social media kuwa maandamano yako yatahusisha kuua watu, kuharibu, kukata vidole vya watu, alafu ukitoka hapo unaenda jeshi la polisi unawaambia naomba kibali cha maandamano ya amani.
Wewe ungekuwa ni askari unawapa kibali cha watu kama hao? Sasa walivyoona maaskari wameshagundua michezo yao, wakienda kuomba wananyimwa, wakaanzisha utaratibu mwingine. Wanaposti mtandaoni kuwa watakuwa na maandamano ya kuua watu, kuchoma moto vitu vya watu, alafu barua ambayo wanapaswa kuipeleka jeshi la polisi physically wanaiposti social media kwamba nyie maaskari njooni hapa kwenye peji yetu sisi muone. Alafu nimewahi kusoma barua moja inasema tunawataarifu jeshi la polisi kuwa siku fulani tutakuwa na maandamano, sio tunaomba kibali. Wewe ukiwa jeshi la polisi watu kama hao unawapa kibali? Anyway, tuiweke hiyo pembeni. Pia nimeona post ya jeshi la polisi ikiwatafuta watu 10. Katika wale watu 10 kuna majina ambayo